أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله له الكمال. ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا وبعد. Katika kipindi chetu cha maswali tuliulizwa swali hapa ya kwamba mtu ana maradhi ya husda, je, kuna dawa yoyote au dawa yake ni nini ili kutoa yale maradhi ya husda? Na akasema, je, labda kuna dua yoyote ambayo inaweza ikamsaidia mtu akayaondoa yale maradhi ya husda? Swali lake ni swali la msingi na ni swali muhimu kabisa na ni swali ambalo linastahiki kuulizwa na swali ambalo ni zito kidogo. Lakini katika kutoa majibu yake ningeomba kwanza tuanze na taarifu ya husda, tuweke sawa, halafu tuweze kujibu swali, kwa sababu wengi huenda tukawa hatufahamu husda ni nini. Lakini ndugu yangu aliyeuliza anafahamu kwamba husda ni nini, lakini kwa faida ya watu ambao hawafahamu husda ni nini, husda ni hala fulani au ni hali fulani ya kinafsi ambayo mwanadamu anatamani yule mtu au anatamani mwenzake aondokewe na ukamilifu fulani au aondokewe na neema fulani ambayo neema hiyo yule mtu mwenye husda anafanyaje? Anakuwa anaona kama ile neema inamfaa sana, kwa hiyo haitakiwi iwepo kwa mtu yule, inatakiwa iondoke. Kwa hiyo ni hali fulani ya nafsi mtu anakuwa nayo, anatamani neema kwa mtu mwingine iondoke, yaani yule mtu asiwe na neema ile. Kwa hiyo kiufupi, maana ya husda ndiyo hiyo, na hayo ni maradhi makubwa ambayo yanawakumba watu wengi au yanatukumba watu wengi, kwa sababu mtu anaweza akamuona mtu fulani ana kitu fulani, lakini yeye kutokana kitu kile hana na hakimiliki, basi anatamani kitu kile kiondoke na ule ukamilifu aliokuwa nao, kwa sababu tu ima yeye hana au amezidiwa, basi anatamani yaondoke hali ile, kutokana ni watu wengi wanakumbwa. Kwa hiyo ni maradhi yale, ule ni ugonjwa. Sasa ule ugonjwa una dawa gani? Au na je, ule ugonjwa una dawa? Husda ina dawa? Husda ina dawa ambayo dawa ile mwanadamu akiifanya au akatumia, basi anaweza akapunguza husda, au ile husda aliyokuwa nayo, yale maradhi ya husda aliyokuwa nayo yanaweza yakaondoka, na kama sio kwisha kabisa, basi yanaweza yakapungua, lakini kwa kadri anavyoendelea kuitumia ile dawa yanaweza yakamalizika maradhi yale na yasipatikane kabisa. Dawa ile kwanza kabisa anatakiwa mtu yule mwenye maradhi ya husda adhihirishe upendo, adhihirishe mapenzi kwa yule mtu ambaye anamuonea husda. Maradhi aliyokuwa nayo anamuonea mtu fulani husda, au ni rafiki yake, kwa sababu tu yule rafiki amemzidi kitu fulani.
Yule rafiki yake amenunua gari halafu na yeye hana gari. Yule rafiki yake ana nyumba nzuri halafu na yeye hana nyumba nzuri. Sasa akamuonea husda kwa namna ile tu. Sasa dawa yake ni kwanza ajilazimishe kumpenda yule mtu. Ni lazima ajilazimishe kuonesha upendo kwa yule mtu ambaye anamuonea husda, lakini na amheshimu mtu yule, ajilazimishe kumheshimu. Akifanya vile, husda inaweza ikapungua au husda inaweza ikaisha kama ataendelea kuyafanya yale kwa kuendelea, yani asifanye tu halafu akayaacha, afanye mpaka ifikie kwamba hamuonei husda yule rafiki yake ambaye ana gari halafu yeye hana, hamuonei husda yule rafiki yake ambaye ana nyumba nzuri na yeye hana nyumba nzuri, bali afanye bila aksi, yani afanye kinyume chake, amuombee dua yule mwenye gari, amuombee yule dua mwenye nyumba nzuri, ili Mwenyezi Mungu kutokana na lile gari lake alifanyie lillahi taala, kutokana na ile nyumba nzuri amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, asije akamsahau. Anamuombea dua kama zile. Basi kwa kufanya vile itakuwa ni katika miongoni mwa njia au ni miongoni mwa dawa ambazo zinasaidia kupunguza husda na kama si kuondoa husda kabisa. Vile vile njia ya pili ambayo itamsaidia, ambayo itakuwa ni kama dawa ya kupunguza husda, ni kama dawa ambayo inaweza ikamuondolea husda, ni kwamba ataje sifa za yule mtu ambaye anamuonea husda, ataje sifa zake nzuri. Yaani atafute sifa yoyote ambayo ni nzuri kwa yule bwana ambaye anamuonea husda, ile sifa awe anaitaja sana, aitaje ile sifa nzuri, basi inaweza ikamfanya apunguze ile husda, aondoe ile husda kwa kule tu kutaja yale mema ya yule anayemuonea husda, na ikiwezekana pia amtangaze yule bwana kwamba huyu bwana yuko hivi, lakini kwa yale mazuri yake. Yaani kuliko kutamani ile neema iondoke, yeye anatafuta yale mazuri kwa yule mtu ambaye anamuonea husda, halafu akayatangaza kwamba yule fulani ni mwema, yule fulani anatoa sadaka, yule fulani anaswali sana, yule fulani ni mcha Mungu, yule fulani yuko hivi. Yani anataja yale mema au anamtajia vile vitu ambavyo ni vyema. Kwa hiyo hii pia inaweza ikawa ni njia au ni dawa mojawapo ya kuondoa husda au kupunguza husda, lakini akiendelea nayo akawa na tabia ile, basi husda inaweza ikaondoka kabisa. Lakini vile vile mtu mwenye husda ajitahidi kusoma dua au kutumia zile dua ambazo zinamkumbusha yaumal qiyama. Yani akumbuke kwamba kuna dua fulani ambazo zinazungumzia mambo ya akhira, zinazungumzia adhabu za akhira, zinazungumzia faida zinazopatikana kwa wale watu wenye kufanya mema, watapata mambo gani, Allah atawajalia kitu gani. Akasoma zile dua au aya zinazozungumzia vile, akawa ni mwenye kuzisoma sana, ni mwenye kuzikumbuka sana. Basi kwa kufanya vile inaweza ikamsaidia kuondoa husda na kupunguza husda. Kwa hiyo akiyafanya hayo inaweza ikamsaidia. Wallahu laalim. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.